Katibu wa chama cha Marema tawi la Mirerani, Recho Njau, amesema chama kimeamua kutoa tuzo hizo ikiwa ni sehemu ya kutambua mchango wa wachimbaji wadogo katika shughuli za maendeleo pamoja na namna wanavyowapa haki wafanyakazi wanaohudumu katika migodi wanayomiliki, jambo ambalo amelitaja kwamba litachangia kutoa hamasa kwa wachimbaji wengine kusaidia jamii pamoja na kulipa kwa wakati kodi ya serikali.
Tumetoa tunzo kwa sababu pia unajua unapompa mtu shukrani anaendelea kufanya vizuri zaidi. Kulikuwa kuna msemo wa zamani kuwa wachimbaji wadogo hawalipi kodi, lakini mwaka jana tarehe 21 Januari Dar es Salaam kwenye mkutano wa kitaifa wa madini, wachimbaji wadogo 6 walipewa tuzo na serikali kwamba ni walipa kodi wazuri wa madini, ambao ndo wale tuliowatambua pia kwa mkoa wa Manyara. Tuzo zinazofuata, mnafahamu kuna kitu kinaitwa kujitolea. Kuna watu ambao ukiwapigia simu kama alivyosema Das pale, hata saa ngapi wanajitolea kwa ajili ya serikali, kwa ajili ya jamii. Hata sisi wanachama wa Marema unapomuita anakuja. Tumeona ni vyema tuwashukuru kwa kuwapatia tuzo ili kesho na kesho kutwa waendelee kufanya vizuri zaidi, kwamba watakumbukwa kwa ukarimu wao wanaotufanyia. Tatu, tumetoa tuzo nyingine kwa sababu wachimbaji wadogo hatulipi mishahara, lakini tuna ile 10%. Kuna wamiliki wa migodi ambao wanaijali hiyo 10% kuwapatia wachimbaji wao wadogo. Kuna wanaowauguza, kuna wanao, yani haki zote stahiki wanapata. Tumependa kuwatambua kama chama cha wachimbaji Marema kwa sababu tunadili na hizo kazi za wakiugua, wakifiwa, wakidhulumiwa. Hao watu tuliowapa tuzo ni watu muhimu sana, hatujawahi kuletewa kesi zao.
Nimepata moyo sana kwa kupewa tuzo kwamba ni mlipa kodi mzuri, na tumepewa tuzo nyingine ya kufanya kazi bora na kujituma, na tumepewa tuzo nyingine kwa kujali jamii na serikali. Kwa hiyo kwa kupitia tuzo hizi nimesikia furaha na nipata encouragement, moyo wa kuchapa kazi zaidi niweze kupata tuzo zaidi ya hizi.
Nashukuru kwanza kwa chama cha wachimbaji kuniona, maana kama na watu tunailipa kodi kwenye kuhusu uchimbaji tuko wengi, yaani kwa kuonekana mimi tu na wenzangu, na angalau sio mimi mwenyewe, ni mimi na wenzangu. Nashukuru pia. Swala la kulipa kodi ni uzalendo, na nchi yetu naamini haiwezi kujengwa bila sisi kuchangia. Naamini sisi tunalipa kodi kwa sababu ni wajibu wetu na lazima tutimize wajibu huo.
Mapema baadhi ya wachimbaji wamemwomba mkuu wa mkoa wa Manyara Makongoro Nyerere awasaidie kuhakikisha upatikanaji wa soko la madini la mkoa wa Manyara ili wawe na uhakika wa kufanya biashara katika mkoa huo.
Na waahidi nitayafanyia kazi. Nimekwisha waambia ma-DC kwamba nilikuwa namaliza ratiba ya maagizo na majukumu ya kitaifa, bado yananing'ang'ania mpaka tarehe 6. Nikishamaliza majukumu hayo, nimekwisha waambia nitawataarifu mapema siku 3 hadi 4 kabla, nitafanya kila wilaya ziara ya siku 5.
Miongoni mwa wachimbaji wadogo waliopatiwa tuzo hizo ni bilionea wa madini ya Tanzanite Saniniu Laizer. Ramadhani Mvungi, Azam News, Mirerani, Simanjiro.